Mimi nachotaka ni hela yangu, nikuvumilie nini?
Nivumilie tu mpenzi wangu. Hapana mpenzi wangu, nivumilie. Ndani ya siku 2 tu ninakupa pesa yako.
Sasa basi hizi nguo zako nitaziuza kufidia hela yangu.
Usijali, yupo kajaa tele. Okay. Unataka kunitumia? Nitumie kwenye namba yangu hii hii. Asante. Yupo. Unataka kuongea naye? Yupo. Unataka kuongea naye? Ah, ngoja nimpe simu. Ongea na mtu wako.
Baby, mbona urudi? Mwenzako nimechoka kukusubiri. Toka umesafiri. Nina hamu na wewe bwana. We, usiniambie hivyo bwana. Utaniudhi. Okay, ni promise. Wow. I love you so much my dear. Okay, bye.
Sasa huyo ndo mwanaume.
Yaani shangazi, naona kama nachelewa hivi.
Sasa hapo shoga kusubiri kicheko.
Shoga yangu, siku hizi bwanangu simuelewi kabisa. Huwezi amini, anaweza kapitisha wiki nzima hajanitafuta, lakini mwanzo hakuwa hivyo.
Siku zote mwanzo huwa ni mtamu, lakini mwisho huwa ni mchungu. Mapenzi bana.
Unamaanisha nini shoga yangu?
Hata mimi niliwahi kuwa na mahusiano. Siona shoga yangu alivyonikondesha. Si umeona? Sikuwaga hivi shoga yangu. Sikuwaga hivi shoga yangu.
Unamaanisha niachane naye?
Hiyo sasa ni juu yako, kama utakunywa au utanawa. Au utachagua wewe kama mimi. Karibu kwenye chama.
Kwani mwenzetu umempa nini Kilaka?
Kwa nini?
Sio kwa uking'ang'a huu tu, hata ukimwi haogopi. Na bado nikaongeza na gono, lakini mtu haogopi kabisa.
Shangazi, hadi gono jamani.
Ili akome. Lakini mtu hakomi kabisa juu yako. Vipi? Alikupigia?
Ndiyo, kanipigia. Shangazi, mambo ni pambe. Yaani ni hapa tu. Nasubiri tu arudi.
Sasa je, hayo ndo mambo.
Tunu, karibu. Nimefurahi kukuona.
Hivi ni nini unachohitaji labda kutoka kwangu?
Ina maana wewe ni wa kuniuliza hivyo leo?
Nisikilize. Naomba ukome kunifuatilia. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Mimi sitaki kuwa chanzo cha kifo chako.
Mimi ni mwathirika wa HIV. Sitaki nikuue.
Lakini mimi nipo tayari kuishi pamoja na HIV yako. Mimi sijali kuhusu hilo.
Sitaki Kilaka.
Maumivu nayopitia mwenzako, usiniache kwako chali. Ulinifunza upendo nisijali maneno yao. Sasa leo imekuwa vipi tena? Ina maana umesahau maneno yako.
Kwanza pole shoga yangu, maana ndichokigundua hapo mwanamume wako yuko na mwanamke mwingine.
Unamaanisha mwanamke mwingine?
Lakini shoga yangu, siwe tu kama mimi. Mimi sasa hivi ndichokibakiza nipe nikupe, tunamalizana.
Hapana shoga yangu, sina uhakika na hilo. Ngoja nilifanyie uchunguzi kwanza. Nikigundua kuwa na mwanamke mwingine nitakushirikisha.
Kwa shoga yangu, utaendelea kuliza mpaka lini?
Ngoja nilifanyie uchunguzi kwanza.
Sawa.
Mimi hapo sioni kosa la Tunu, maana naokoa uhai wako. Hivi unafikiri ni mwanamke gani mwenye moyo kama wa Tunu? Ha? Tunu kakunusuru, shukuru, vinginevyo unatafuta kuzikwa, si kingine.
Lakini mimi nipo tayari kuishi na Tunu pamoja na maradhi yake kwa sababu nampenda.
Kilaka, usinikaushe mate. Hivi ni mwanaume gani usiogopa ugonjwa? Umeambiwa Tunu ni mwathirika tena wa virusi vya ukimwi. Ukimwi wake ni ule wa zamani unaoitogusa kesho tukuzike. Umerogwa. Na siku nyingine usije hapa. Haya, toka. Toka. Toka.
Sasa mimi nilikuja asubuhi sijakukuta. Umeenda wapi?
Yaani wewe unaniuliza hivyo kama nani? Na ulikuja kwangu kufanya nini?
Mimi nilikuja, mimi nataka nikuoe nikupeleke kwetu.
Yaani wewe Ngosha unioe mimi?
Eh. Mimi nimekupenda bwana, nataka nikuoe. Peleke kwetu Bariadi kule kwa mjomba.
Kumekucha. Hivi wewe Ngosha, unavyojiangalia wewe na mimi tunaendana kweli? Ha?
Ndio wala sisi tukapenda weupe.
Kwa wewe umependa weupe tu?
Mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mweupe bana.
Utaniweza?
Ndio, ng'ombe 30 zipo huko na maziwa ya kutosha. Mbona mama utaenda ukanenepe zaidi?
Ila Ngosha unachekesha sana.
Kuna ng'ombe 30 kwa mjomba. Si unajua ulipo mweupe. Eh? Sisi tunapenda wanawake weupe kama nyinyi. Yaani wewe mzuri sana bana. Kule kuna mashamba mengi tunalima na mihogo. Si unajua tena. Utanenepa sana kule.
Kwa hiyo unavyoniona mimi ni wakwenda kulima eh?
Jamani, wewe utakata nyumbani kupikia wachunga ng'ombe basi.
Sasa nisikilize Ngosha.
Eh?
Mimi nina bwana wangu. Tena nampenda sana. Sijui unanielewa. Sihitaji mwanaume mwingine.
Jamani.
Ona hivyo sasa, ng'ombe 30 zipo kule na maziwa ya kutosha ya mgando. We twende tu, hakuna shida.
Sihitaji mwanaume mwingine, ondoka.
Eh?
Ngosha, ondoka.
Kwa hiyo
Ngosha, mwangalie hilo mwanaume.
Lakini inaonyesha jinsi gani Kilaka anavyokupenda. Mwingine hawezi. Yaani umwambie na ukimwi, halafu endelee kung'ang'ania. Hiyo sio kweli. Kilaka na upendo unaotafutwa na watu wengi.
Shangazi, mbona sikuelewi? Kwani uko pande gani? Kwa hiyo unataka nirudi kwa Kilaka?
Hapana, si kwa upande wa Kilaka. Nilikuwa nawaza tu vile anavyojifanya muhindi kwenye nchi ya Nyerere.
Mimi sijali uhindi wake, nachohitaji ni kuolewa tu.
Mimi nachotaka ni hela yangu.
Mpenzi wangu, nivumilie.
Mimi nachotaka ni hela yangu.
Nivumilie tu mpenzi wangu.
Nivumilie nini? Ah, unajikuta mjanja sio?
Hapana mpenzi wangu, nivumilie. Ndani ya siku 2 tu ninakupa pesa yako.
Sasa basi hizi nguo zako nitaziuza kufidia hela yangu.
Hapana mpenzi wangu, usifanye hivyo.
Haiwezekani unitumie alafu usinipe hela yangu. Au unataka nikupigie kelele za mwizi? Jamani, njoni muangalie na kopo huku.
Tunu, siku haziende kwa ajili yako, nionee huruma. Kama basi mapenzi na mimi umewapoteza, basi kumbuka kuna mazoea. Nionee huruma, bado nakuhitaji.
Kilaka, kama wewe ujionee huruma, jionee huruma familia yako. Mimi ni mwathirika, siku zangu ni chache sana, niache.
Sawa, mara nyingi nasema mimi nipo tayari kuishi na wewe pamoja na HIV yako. Mbona hujali kuhusu hilo? Nionee huruma.
Hivi kweli Kilaka umeshindwa kujisimamia kama mwanaume lijali? Siku zote unahangaika na Tunu. Ana nini? Huyu nani mwanamke wa kumganda? Hem, jishikilie.
Maumivu nayopitia mwenzako, usiniache kwako chali. Ulinifunza upendo nisijali maneno yao. Sasa leo imekuwa vipi tena? Ina maana umesahau maneno yako.
Na mbala mwezi, milima na mabonde, vyote vilishuhudia upendo wako, na mimi nimezama kwako. Sitajali mapungufu yako.